Yes, kwanza uwanja wa Julai 5 una kumbukumbu nyingi na Young Africans, lakini pia una kumbukumbu nyingi na baadhi ya wachezaji wetu. Kwa mfano upande wa Young Africans ni mechi mbili ambazo tumecheza pale. Mechi ya kwanza ni hiyo fainali ya Confederation dhidi ya Usma. Mechi ya pili ni Champions League msimu uliopita dhidi ya Belouizdad. Tulipiga pale pale Julai 5. Lakini wako wachezaji wetu, kwa mfano Mudathir Yahya ameshacheza pale akiwa national team pia. Kwasi Atola yao, Pacome Zouzoua, kama unakumbuka msimu ambao sisi tunacheza fainali na Usma, ASEC wametoka kutolewa nusu fainali na Usma, mechi ilipigwa pale pale. Kwa hiyo wao pia wana kumbukumbu zao za kupoteza mechi ya nusu fainali ya CAF Confederation pale pale Julai 5. Kwa hiyo ni mechi yenye hisia tofauti tofauti, plus matokeo yalivyokuwa, kwa maana ya kuanza vibaya kwa Young Africans kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani, lakini wenzetu unaweza kusema wameanza vizuri kwa sababu wamechukua pointi moja ugenini. Kwa hiyo tunatarajia kupata mechi nzuri sana leo na pengine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukatengeneza historia nzuri sasa na ule uwanja. Kwa sababu kila mtu ukimuuliza anakuambia hapa nilikuja na uchungu sana, mwingine nilishinda lakini nikapoteza medali hapa ubingwa wa cup, mwingine nilifunga hapa nusu finali hapa. Kila mtu ana historia yake chungu pale. Kwa hiyo tunataka tukapambane leo inshallah tuweze kuibadilisha hiyo.
Sawa sawa.
Kocha bwana yuko tayari, na jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari aliwaambia waandishi wa habari wa hapa kwamba historia haina nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Kama tulikuja Julai 5 tukapiga mechi pale na Usma tukashinda goli moja, hakuwa nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Leo nataka tuingie na jitihada mpya tuweze kutengeneza historia nyingine. Kwa hiyo kocha yuko vizuri na yuko tayari, na mwanzoni niligusia kuhusu kutokuwepo kwa mashabiki. Hakuna namna, yani hakuna namna unaweza ukadanganya kwamba hiyo sio faida kwa Young Africans. Mara mbili tulizokuja hapa tulifeel uwepo wa mashabiki uwanjani. Na mimi nakiri kabisa Afrika hii, huko kaskazini mwa Afrika kuna mashabiki wanaowehuka kabisa wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo support yao huwa ina impact kwenye football. Kwa hiyo kuwakosa pia leo, hata kocha amezungumzia jana, ni faida fulani ambayo tunatakiwa tukanufaike nayo kweli sasa kwenye pitch, kwa maana ya kupambana kwa matokeo mazuri.
Sawa.
Ni katika kuboresha idara tofauti tofauti ndani ya klabu yetu. Tumeshagusa idara mbalimbali na sasa tumefikia idara ya fitness. Tumemuongeza Adnan aje kushirikiana na Taibi kwenye kuhakikisha fitness level za Young Africans zinakuwa vizuri. Tunaposema tume expand department, maana yake tunataka tu target sasa fitness ya timu zetu zote, kwa maana kuanzia youth, timu za wanawake na timu za timu kubwa, maana senior team. Kwa hiyo tunataka tutengeneze athari yake, yani tuwe na timu ambayo fitness zake zote zinasoma kitu kimoja. Kwa hiyo Adnan amekuja na yeye tumeungana naye hapa hapa Algeria. Jana ilikuwa siku yake ya kwanza, so charming, ameingia kwenye timu, ameshazoeana na wachezaji haraka, na ndio kitu ambacho unakihitaji hicho, kuwa na fitness coach ambaye anaweza kuishi na wachezaji. Sababu mazoezi yanaumiza. Kwa hiyo inabidi upate mchezaji kocha ambaye anaweza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji na wakapenda aina yake ya mazoezi na tukafanikiwa. Kwa hiyo ni ingizo jipya na tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni ingizo zuri lenye faida kwa klabu yetu. Na taarifa yake hata kuwepo leo ni Shadrack Boka kwa maana ya majeraha. Hii taarifa nimeipata kwa daktari wa timu, lakini wengine wote tunasubiri taarifa ya technical staff sasa, kwa kukaa jopo lake la madaktari waangalie utimamu wa mwili wa wale ambao walikuwa kwenye majeraha, kama wamesharudi kuweza kucheza sawa, kama wamerudi bado wataamua kwenye kikao cha mchana leo. Lakini ambaye pekee amethibitika kwamba hatashiriki mchezo wa leo ni Shadrack Boka, kwa sababu pia hajafanya mazoezi na wenzake, alikuwa na train pekee, lakini wengine wote wametrain pamoja na timu na tunasubiri kikao cha mwisho kutupa hatima ya ligi inakwenda kutokea baadaye. Waendelee kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tuombe dua kwa pamoja, kila kitu kiwe sawa. Tuombe dua players wetu waamke na nguvu, Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa, twende tukapambane. Yaani leo hakuna njia nyingine hapa Algeria ya sisi kuondoka na furaha kama hatutavuja jasho. Players wetu tushatuhakikishia leo tunakwenda kupambana kuja jasho, na inshallah jasho hilo itakuwa na malipo mazuri baada ya dakika 90. Asante.
Yes, kwanza uwanja wa Julai 5 una kumbukumbu nyingi na Young Africans, lakini pia una kumbukumbu nyingi na baadhi ya wachezaji wetu. Kwa mfano upande wa Young Africans ni mechi mbili ambazo tumecheza pale. Mechi ya kwanza ni hiyo fainali ya Confederation dhidi ya Usma. Mechi ya pili ni Champions League msimu uliopita dhidi ya Belouizdad. Tulipiga pale pale Julai 5. Lakini wako wachezaji wetu, kwa mfano Mudathir Yahya ameshacheza pale akiwa national team pia. Kouassi Attohoula Yao, Pacome Zouzoua, kama unakumbuka msimu ambao sisi tunacheza fainali na Usma, ASEC wametoka kutolewa nusu fainali na Usma, mechi ilipigwa pale pale. Kwa hiyo wao pia wana kumbukumbu zao za kupoteza mechi ya nusu fainali ya CAF Confederation pale pale Julai 5. Kwa hiyo ni mechi yenye hisia tofauti tofauti, plus matokeo yalivyokuwa, kwa maana ya kuanza vibaya kwa Young Africans kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani, lakini wenzetu unaweza kusema wameanza vizuri kwa sababu wamechukua pointi moja ugenini. Kwa hiyo tunatarajia kupata mechi nzuri sana leo na pengine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukatengeneza historia nzuri sasa na ule uwanja. Sababu kila mtu ukimuuliza anakuambia hapa nilikuja na uchungu sana, mwingine nilishinda lakini nikapoteza medali hapa ubingwa wa cup, mwingine nilifunga hapa nusu finali hapa. Kila mtu ana historia yake chungu pale. Kwa hiyo tunataka tukapambane leo inshallah tuweze kuibadilisha hiyo.
Sawa sawa.
Kocha bwana yuko tayari, na jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari aliwaambia waandishi wa habari wa hapa kwamba historia haina nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Kama tulikuja Julai 5 tukapiga mechi pale na Usma tukashinda goli moja, hakuwa nafasi yoyote ya kutusaidia siku ya leo. Leo nataka tuingie na jitihada mpya tuweze kutengeneza historia nyingine. Kwa hiyo kocha yuko vizuri na yuko tayari, na mwanzoni niligusia kuhusu kutokuwepo kwa mashabiki. Hakuna namna, yani hakuna namna unaweza ukadanganya kwamba hiyo sio faida kwa Young Africans. Mara mbili tulizokuja hapa tulifeel uwepo wa mashabiki uwanjani. Na mimi nakiri kabisa Afrika hii, huko kaskazini mwa Afrika kuna mashabiki wanaowehuka kabisa wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo support yao huwa ina impact kwenye football. Kwa hiyo kuwakosa pia leo, hata kocha amezungumzia jana, ni faida fulani ambayo tunatakiwa tukanufaike nayo kweli sasa kwenye pitch, kwa maana ya kupambana kwa matokeo mazuri.
Sawa.
Ni katika kuboresha idara tofauti tofauti ndani ya klabu yetu. Tumeshagusa idara mbalimbali na sasa tumefikia idara ya fitness. Tumemuongeza Adnan aje kushirikiana na Taibi kwenye kuhakikisha fitness level za Young Africans zinakuwa vizuri. Tunaposema tume expand department, maana yake tunataka tu target sasa fitness ya timu zetu zote, kwa maana kuanzia youth, timu za wanawake na timu za timu kubwa, maana senior team. Kwa hiyo nataka tutengeneze athari yake, yani tuwe na timu ambayo fitness zake zote zinasoma kitu kimoja. Kwa hiyo Adnan amekuja na yeye tumeungana naye hapa hapa Algeria. Jana ilikuwa siku yake ya kwanza, so charming, ameingia kwenye timu, ameshazoeana na wachezaji haraka, na ndio kitu ambacho unakihitaji hicho, kuwa na fitness coach ambaye anaweza kuishi na wachezaji. Sababu mazoezi yanaumiza. Kwa hiyo inabidi upate mchezaji kocha ambaye anaweza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji na wakapenda aina yake ya mazoezi na tukafanikiwa. Kwa hiyo ni ingizo jipya na tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni ingizo zuri lenye faida kwa klabu yetu. Na taarifa yake hata kuwepo leo ni Shadrack Boka kwa maana ya majeraha. Hii taarifa nimeipata kwa daktari wa timu, lakini wengine wote tunasubiri taarifa ya technical staff sasa, kwa kukaa jopo lake la madaktari waangalie utimamu wa mwili wa wale ambao walikuwa kwenye majeraha, kama wamesharudi kuweza kucheza sawa, kama wamerudi bado wataamua kwenye kikao cha mchana leo. Lakini ambaye pekee amethibitika kwamba hatashiriki mchezo wa leo ni Shadrack Boka, kwa sababu pia hajafanya mazoezi na wenzake, alikuwa na train pekee, lakini wengine wote wametrain pamoja na timu na tunasubiri kikao cha mwisho kutupa hatima ya ligi inakwenda kutokea baadaye. Waendelee kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tuombe dua kwa pamoja, kila kitu kiwe sawa. Tuombe dua players wetu waamke na nguvu, Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa, tuende tukapambane. Yaani leo hakuna njia nyingine hapa Algeria ya sisi kuondoka na furaha kama hatutavuja jasho. Players wetu tushatuhakikishia leo tunakwenda kupambana kuja jasho, na inshallah jasho hilo itakuwa na malipo mazuri baada ya dakika 90. Asante.
كيفاش خدمنا هذيك المناظرة؟